Kwamba soko letu kama mnavyoliona hapa tulipo, bado kuna moshi unatoka wa mbolea salfa, lakini hapa tu tulipo na hili soko ukiliangalia, hatujui uimara wa jengo. Wakati wowote hili likishuka, manake hapa sio salama, na ndoo ulikuwa msingi wa kusema hapa palipo wazi, soko la wazi, hawako salama. Na nafurahi kwamba tunafanyia kikao kwenye eneo la tukio. Ndio maana benki hawa wanaondoka, sio salama, wenye vigori vyote, lakini na hapa hili hatujui usalama wake ulivyo, na kama linashuka, maana yake watu wote walioko katika soko la wazi hapa wataathirika kimaisha na inaweza ikasababisha majanga mengine. Kwa hiyo ukiwa kiongozi na kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, unabeba wajibu ambao wa kuwalinda raia wako, kuwalinda wananchi wako. Japo unapotoa maamuzi hayo kuna wengine hawaelewi, lakini leo baada ya kukaa hapa na tunaliangalia jengo, naamini kila mmoja anaweza akakubali kwa nini tulifanya uamuzi huo, kwamba hapa sio salama, kuliko nadharia ambazo zinaendelea huko mtaani kwamba uamuzi umefanyikaje. Sasa tuko hapa na nyinyi wenyewe mnaona hali ilivyo ya hatari katika eneo hili. Kwa hiyo jana nilisema soko dogo kwa mipaka yake kama soko dogo warejee katika biashara. Hilo ndio lilikuwa tamko langu. Lakini la pili, floor ya kwanza na soko lote kwa ujumla kubwa, watu wameathirika na maduka yote ya pembeni yameshaathirika, na eneo hili lipo katika eneo hatarishi. Sasa kukaa na wafanyabiashara wenzetu walioko chini shimoni ambao ni zaidi ya 300, kwa hiyo kwa takwimu ni 397. Na wale pia kwa sababu soko halijaathirika, lakini miundombinu imeathirika. Kule chini hamna umeme, ni giza totoro, alafu hakuna chafeni. Kwa hiyo hata ukisema rejeeni katika biashara utakuwa unataka kutengeneza maafa mengine ambao mimi kama mkuu wa mkoa tena nitakuja kubeba lawama. Kwa nini uliruhusu watu? Kwa sababu kule chini mtakanyagana, kutatokea hakuna hewa, halafu tutasababisha maafa mengine. Kwa hiyo moja ya wajibu wangu ni kuonyesha kwamba kuna hatari. Nikakaa na viongozi wa soko la chini basement kule, wakasema, mkuu wa mkoa, tumekuelewa, mazingira tunayoyaona sio rafiki. Sisi tunachokiomba mturuhusu tutoe bidhaa zetu tuende kuuza katika masoko mengine. Na hata utoaji huo katika hali ya giza, sisi kama serikali nilitoa maelekezo tufanye mpango hata wa taa za sola ili kupata ule mwanga waweze watu kutoka pale chini kwenda kupeleka bidhaa zile katika masoko mengine. Lakini lingine nililoongelea ni kwamba shughuli za hapa zitaendelea kwa maana ya kamati ya uchunguzi kuendelea kuchunguza, lakini pia wataletwa mainjinia kufanya tathmini ya jengo. Kwa hiyo kutakuwa na shughuli za kuingia na kutoka. Hata changamoto ya kuzima moto tumeipata kutokana na msongamano wa vibanda kuingia na kutoka. Na tushukuru Mungu, tukio labda hili lingetokea labda mchana, kungetokea maafa makubwa sana. Limetokea usiku wakati watu wote walio wengi wameshaondoka, ndio angalau ilisaidia, lakini ingetokea taharuki ya mchana, kwa kweli kungetokea maafa makubwa. Sasa ili tusije tukakwamisha shughuli za uchunguzi, ili tusije tukakwamisha ukarabati utakaoanza kufanyika, kurejesha mfumo labda umeme, kuangalia ubora wa jengo, je, linaendelea kutumika au jengo hili tena ndo basi? Sasa niseme nia ya serikali sio kuwaondoa wafanyabiashara. Nia ya serikali ni kuona kwamba walioathirika ni Watanzania wenzetu, ni wananchi wanahangaika kupata riziki zao, tuwasaidie. Uongozi ni unapotatua tatizo unaweka solution.
Kwamba kama walikuwa wanapatia riziki hapa, ni wapi kwingine wanaweza akapatia riziki wakati jambo hili linaendelea kushughulikiwa? Huo ndio mtazamo wa serikali. Hatuna nia yoyote ya kumkomoa mtu yoyote. Zaidi kipindi hiki tunatakiwa kushikamana na muelewe nia nzuri ya serikali. Na mimi nimesema wazi, mtu atakayeratibiwa kutoka soko la Kariakoo kwa jina lake, kwa namba ya simu, alikuwa kwenye upande gani, wenye maduka yanayoitwa Vigori, alikuwa floor ya kwanza, alikuwa floor ya pili, namba yake ya simu, jina lake, akapelekwa soko lingine. Mambo yatakaporejea hapo, hao tunawapa kipaumbele kurudi hapa. Hiyo ndio nia ya serikali, kuliko tukikaa hapa tukianza kulumbana tutacheleweshana, riziki tutazichelewa. Lakini ili mradi umeratibiwa, na mimi kama mkuu wa mkoa nimesimamia zoezi na mpaka nikatamka, sijamconsult mtu yoyote kwamba mimi nimeamka. Nikikosolewa huko baadaye na wakubwa zangu, nimesema hamtolipa huko mtakakoenda miezi miwili. Nikasema hili tena vipi tena? Lakini nimeshatamka kwamba mtakapoenda huko msilipe miezi. Nimetamka kwa sababu mmeshaathirika. Unatafuta namna ambayo unaweza uka share hayo majonzi na wenzako. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa serikali katika mkoa na wenzangu tunao nia nzuri tu. Ingekuwa tuna nia mbaya tusingekuwa na kukaa hapa. Tungesema tu soko limeshaungua, ondokeni, mtajua mnakoenda. Lazima tumekaa tumeumiza vichwa, tunawapeleka wapi watu wetu? Hiyo ndo muelewe nia ya serikali kwamba tunataka kupata suluhu, tunawatoa hapa, mnaenda hapo, mtaratibiwa. Kwa hiyo niwaombe, lililojitokeza hapa la mvutano ni dogo sana, ambalo mnasema sisi bora tuondoke wote. Sisi tumepita tumeangalia soko, na maagizo yangu ni kwamba, na hii ndio point na mnielewe, kwamba si kwamba tunataka kuwagawa. Tumepita tumeongea na wenzangu kwamba kweli hapa leo leo tulete wataalamu wengine, kama soko litakarabatiwa likarabatiwe lote, lakini wakati huo zoezi tutaleta wataalamu waje wafanye tathmini, lakini hilo lisikwamishe sisi kuanza utaratibu tulioweka wa kuondoka. Hapa nina takwimu za kutosha, nafasi za maduka zilizopo pale nani Machinga Complex, nafasi zilizopo Kisutu. Mimi nataka kusikia nani amekosa nafasi, nitampeleka kila mahali patakapopatikana nafasi, na utakapofika huko hutolipa ushuru kwa miezi miwili. Sasa tukiendelea kulumbana hapa, nani atoke, nani itakuwa hivi, naomba mtuelewe, serikali tunayo nia nzuri, tumeshaumia. Kwa hiyo tutafute namna ya kusonga mbele. Muamini ninachokisema, ili mradi umeratibiwa hapa, maana kuna wapotoshaji. Nyie mkishaondoka ndio mmeshaondoka. Tukikarabati soko mtapewa kipaumbele kadi tulivyowaratibu, ndio mtakaporudi hapa. Hatutakuwa na wapangaji wapya. Mmenielewa? Kwa hiyo naomba, kuna watu wanataka kutumia siasa za kupotosha na mambo mengine. Nimeongea kwa upole sana, sio kwa mamlaka, kuwashawishi, kuwaomba mtuelewe nia nzuri ya serikali.